Wadau wa elimu wilaya ya Mpanda huko mkoani Katavi wamechangia na kuahidi zaidi ya shilingi milioni 5 za madawati 224 pamoja na mifuko 10 ya simenti ili kunusuru wanafunzi 800 wanaokaa chini kupata madawati na majengo ya madarasa. Akizungumza katika harambee fupi aliyoitisha kwa wadau hao, mkuu wa wilaya ya Mpanda Paza Mwamlima amewataka wakazi na wenyeji wa Mpanda kuipa elimu kipaumbele katika kuhakikisha kuna kuwepo na miundombinu ya kutosha. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi.
Akizungumza kabla ya kuanza kwa harambee hiyo, mkuu wa wilaya ya Mpanda Paza Mwamlima anasema wana Mpanda wakiamua wanaweza, na kuwataka kushirikiana katika kuleta maendeleo sekta ya elimu.
Hatuwezi kusema wakae sakafuni bila madawati, wakae chini ya miti wasubiri bajeti inayokuja mwaka kesho. Rais wetu amesema kila wilaya, kila mkoa watumie uwezo wao, watumie wadau wao kupata hivi vitu ili elimu iwe bora.
Godfrey Luzabila ni mwenyekiti wa kamati ya madawati wilaya, anazungumzia changamoto iliyopo.
Tuwahamishe kuwa tutafanya kazi kwa uadilifu kadri ulivyotuagiza, kwamba hali ni mbaya mno kwa kweli. Tukiona hali hiyo mashuleni inatisha. Niwaombe mara nyingine tena, ndugu zangu, tuwiwe kufanya lolote lile tuwezalo ili kunusuru hali hiyo.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mpanda Estomi Changa pamoja na kaimu mkurugenzi manispaa ya Mpanda Lautel Kanoni wanasema
watoto tuliowakuta kwa maana darasa la awali na la kwanza walioandikishwa kwa kipindi hicho ilikuwa nadhani tarehe 2 ama 3 mwezi wa pili, walikuwa wanafunzi 800 na walikuwa wanasomea nje. Kwa hiyo tukawiwa, tukaanza taratibu zetu, tukawa tumejipangia kutokana na mishahara yetu.
Tukishirikiana wote, mimi naamini kwa 100% ikifika tarehe 30 Juni sisi mkoa wa Katavi tutaongoza. Kwa sababu gani? Sisi tuna rasilimali.
Wadau nao wakatoa maoni yao na michango.
Na hakuna namna ya kufanya, kwa maana ya kwamba hatuwezi kukwepa hili kwa sababu ni jukumu ambalo liko mbele yetu. Kama ambavyo serikali ya awamu ya 5 imeleta changamoto, tulikuwa hatufahamu kama kuna sehemu kubwa ya Watanzania ambao hawapati elimu, lakini hili limeenda limefukua.
Umeandikisha wanafunzi 800, ikama ya walimu iko vile vile, haujaongeza walimu. Alafu pia walimu hao wanateseka, mishahara ni kiduchu.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.